Assalamu alaikum mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Bana, mahakama ya juu ya Kiislamu inayotumia sheria katika maeneo ya jimbo la Kano imesema kuwa Yahaya Sharif mwenye umri wa miaka 22 amepatikana na hatia ya kukufuru katika wimbo wake ambao aliusambaza kwa mtandao kupitia WhatsApp mwezi Machi. Bwana Sharif hakukanusha mashtaka. Jaji Khadi Aliyu Mohammed Khan alisema kuwa anaweza kukata rufaa dhidi ya uamuzi huo dhidi yake. Majimbo ya kaskazini mwa Nigeria yanayokaliwa na Waislamu wengi hutumia sheria za Kiislamu na sheria za kawaida ambayo haitumiwi kwa watu ambao si wafuasi wa dini ya Kiislamu. Ni moja tu ya hukumu ya kifo iliyopitishwa na mahakama ya sheria nchini Nigeria tangu mwaka 1999. Mwanamuziki huyo ambaye kwa sasa anashikiliwa mahabusu alikuwa amejificha baada ya kutunga wimbo huo. Waandamanaji walikuwa wamechoma moto nyumba ya familia yake na kukusanyika nje ya makao makuu ya polisi ya Kiislamu huku Hisbah wakidai hatua ya kuchukuliwa dhidi yake. Ni wimbo ambao alimsifu imam kutoka kwa Waislamu wa Tijania kiasi kwamba ulimpita hadhi ya juu au ilipita hadhi ya juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiongozi wa maandamano ambayo yalidai kukamatwa kwa mwanamuziki huyo mwezi Machi, Idris Ibrahim, aliambia BBC kuwa hukumu itakuwa kama onyo kwa wengine wanaojaribu kufuata nyayo za Yahaya. Niliposikia kuhusu hukumu nilifurahi sana kwa sababu inaonyesha kuwa maandamano yetu hayakuwa ya bure. Hukumu hii itakuwa ni mfano kwa wale ambao wanahisi kuwa wanaweza kutukana dini yetu au mtume wetu na waendelee kuwa huru, alisema Bwana Idris Ibrahim, kiongozi wa maandamano. Yahaya Sharif si mtu maarufu sana. Amekuwa maarufu baada ya kukamatwa mwezi Machi. Mwimbaji huyo wa nyimbo za dini ya Kiislamu hakufahamika sana kaskazini mwa Nigeria na nyimbo zake hazikuwa maarufu nje ya dhehebu lake la Tijania, kwani kuna wanamuziki wengi ambao wako katika kiwango kama chake. Hii ni Abuu Jdawi Online TV.